Mwangalie Elie Mpanzu, ndo kitu kilichomleta Simba. Simba tumemleta Mpanzu kwa kazi ile, sio ligi ya NBC.
Kwa kazi ile.
Tukumuondoa kwa sababu harakati, nimemwambia mimi naweza nikalala Benjamin Mkapa leo.
Simba bora.
Toka mimi naweza kushangilia mpira Chagamba, sijai kuona Simba anacheza nusu fainali.
93 wanasema 93 mlicheza.
93 mimi nashikwa mkono.
Kwa taarifa zilizopo kwa hivi sasa ni kwamba Simba Sports Club kwa sasa inakwenda hatua ya nusu fainali. Inakuwa nusu fainali yangu ya pili kuishuhudia mara baada ya Young Africa kufanya 2021 kwenda 2022. Niko na ndugu yangu Miraji mara moja ambaye nilikuwepo naye uwanjani. Nataka azungumze kile ambacho amekiona, lakini kama unavyomuona vibe lake liko juu sana. Miraji mara moja, nusu fainali.
Oyo. Oyo. Oyo.
Nusu fainali.
Oyo.
Miraji, nataka tuzungumze mchezo.
Ndio.
Al Masry walikuja wakiwa na mtaji wa goli 2.
Ndio.
Mlihitajika mshinde goli zaidi ya 2 bila kuruhusu.
Ndio. Ndio.
Mkapata goli 2 kipindi cha kwanza.
Ndio.
Wengi walitarajia kwamba kipindi cha pili angepatikana magoli mengi, lakini hakuna goli lilopatikana baada ya kipindi cha pili kuanza.
Ndio.
Ni mfumo wa namna Al Masry walivyocheza ama nyewe mliridhika?
Ni mfumo Chagamba, ni mfumo.
Ni mfumo.
Kipindi cha kwanza walikaa nyuma, kulinda matokeo yao waliopata nyumbani kwao. Ushanelewa? Maana yake kipindi cha pili wafunguke, wakae nyuma, watafute suluhu kipindi cha kwanza, dakika 45 za kwanza wapate suluhu. Wakishapata suluhu cha pili wafunguke. Wakishafunguka sisi tutacheza kwa hasira. Lakini mwangalie Elie Mpanzu, ndo kitu kilichomleta Simba. Simba tumemleta Mpanzu kwa kazi ile, sio ligi ya NBC.
Kwa kazi ile.
NBC sisi huku tunamtafutia tu matatizo, lakini Mpanzu sisi tumemleta kwa ajili ya mashindano yale. Angalia mwanamume anavyoifungua ngome. Mwanamume anaonesha ni mchezaji wa aina gani, ana daraja gani. Hakuja Simba kwa bahati mbaya, ana malengo makubwa. Simba ni daraja ambalo la kupita kwenye mafanikio. Mpanzu kaja anaenda kuifungua timu. Umeona Waarabu wanaenda kushoto, anaenda kulia, Mpanzu anatuamsha. Anaenda kutuweka kidogo kwenye level ambayo tunaamini sasa tunapita. Mwangalie Shabalala alivyofanya utulivu, mwangalie Dese Mukwala. Dese ndio kitu kilichomleta Simba Chagamba. Wachezaji wote wa kimataifa Chagamba tumewaleta kwa ajili ya mashindano haya.
Mnaleta kwa ajili ya mashindano haya.
Mashindano ya kimataifa.
Yaani kwamba kama ni wa kimataifa, mashindano ya kimataifa.
Ligi tunatafuta ufiti, lakini mashindano haya ndio target yetu sisi. Chagamba, leo ni siku yetu sisi ya furaha, ingawa timu ina matatizo mengi.
Kama yepi Miraji kwa kifupi?
Tunakubali. Sawa Chagamba. Chagamba kipindi cha pili sisi tulirudi tulilizika. Umeona tunacheza kwenye mipango ambayo wala haikutarajiwa na wala haitakiwi. Tulitakiwa tuzidishe spidi tofauti kipindi cha kwanza, kwa sababu wao kipindi cha pili waliongeza umakini zaidi wa kukaba. Walishamjua nani hatari. Walimjua hatari ni Mpanzu. Walishamjua nani hatari Dese Mukwala. Wakawa wanatembea naye wawili watatu mpaka wanne. Lakini mwangalie Mpanzu kipindi cha pili, yeye na Mukwala ndio watu ambao walikuwa wanaipush team. Mona kutoka kati kupeleka mbele. Mona na hata utulivu ndani ya boksi. Mukwala akatengeneza nafasi ngapi?
Nyingi.
Mona haya, Kibisawala akatengeneza nafasi ngapi?
Za kutosha.
Shomari Kapombe akashindwa kufanya utulivu. Ushatuliza, unakosaje kupiga on target? Lakini tunamsamehe. Lakini kwenye kumsamehe Chagamba hiyo funzo iwe funzo. Hawa Al Masry tumeenda kumfunga kwa penalti. Daraja la Al Masry na Zamalek ni vitu viwili tofauti, havifichiki.
Ndio.
Mchezo unaokuja ni mgumu kuliko huu. Tunatakiwa one chance one goal. Tunaanza nyumbani, tunaenda Warabuni. Tunatakiwa tuwe na msingi mkubwa, at least goli 2 bila, 3 bila, 4 bila, 1 bila tunacheza kamari kwa daraja ambalo tunaenda kukutana nalo nusu finali.
Ndio.
Chagamba leo tumefurahi sana. Tumefurahi sana.
Sana.
Hii ndio Simba yangu mimi bora.
Miraji,
Toka nianze kushangilia mpira, hii ndio Simba yangu mimi bora.
hii ndio bora hii.
Hii ndio Simba bora.
Kwa nini umeita Simba bora?
Toka mimi nianze kushangilia mpira Chagamba, sijai kuona Simba anacheza nusu finali.
93 wanasema 93 mlicheza.
93 mimi nashikwa mkono.
Kwa hiyo kushuhudia hii.
Na hata kama nikopo uwanjani, so mara moja huyu watu wanamfahamu. Huyu mara moja watu wanamfahamu. Hii ndio Simba yangu mimi bora.
Miraji, katika wachezaji wote waliocheza mchezo wa leo, nani unaweza kumpa man of the match?
Wewe unauliza nini wewe?
Nani?
Sio mimi, kamuulize Musepe. Sio mimi, kamuulize Musepe. Yule mtu kasimamisha vita Goma, Kongo unasikia kuna vita sasa hivi. Watu wote wanamwangalia Kibisawala anafanya nini? Elie Mpanzu.
Kwamba ndio man of the match. Miraji, sasa tuende kwenye yule anayekuja mbele. Kitu gani ambacho unatamani Simba wawe nacho makini kwenye mechi zote mbili?
Cha kwanza tutumie nafasi. Cha kwanza tutumie nafasi, kwa sababu hii michezo Chagamba haiwezekani ukose nafasi hata mbili, hata kama timu inakuzidi.
Mtumie nafasi.
Utapata hata nafasi hizi unazitumiaje Chagamba?
Mbili.
Upo nyumbani, tumia. Leo wastani tumetengeneza nafasi 5. Katika nafasi 5 tumefunga goli 2. Lakini mimi nilichofurahi leo, wachezaji wamepambana sana. Wachezaji wamepambana, mona viongozi wamepambana, benchi la ufundi wamepambana. Ushanelewa? Mimi katika sabu ambayo nilikuwa naitaka, kocha kaninyima hii moja tu.
Moja ambao ni ipi?
Ya nani? Ya Awesu Awesu.
Awesu Awesu. Ulikuwa unahitaji au ulikuwa uhitaji?
Nilitaka ingie Chasambi au Mavambo.
Ah, baada ya Awesu.
Chasambi au Mavambo katika mmoja wapo. Awesu Awesu kaingia, lakini ukija kumwangalia naye alikuwa yupo chini sana.
Afu atoke nani?
Umeona alikuwa chini sana.
Chini.
Mimi nilitaka toke Jean Charles Ahoua. Nilitaka toke Jean Charles Ahoua.
Jean Charles hapo. Lakini Miraji, kocha ni kama alimwacha kwa sababu kulikuwa kuna tukio la penalty mbele, huenda lingefika akasema kwa sababu huyu ndo mchezaji wangu pendwa kwenye upande wa penalty, aendelee kubaki kwenye kikosi cha kwanza.
Sawa sawa, Jean Charles Ahoua, mimi sijui lini atakosa penalti, sijui hiyo siku. Lakini Chagamba, ukija kuangalia sisi ule mchezo wa leo, kama tungetumia nafasi vizuri, wale walikuwa hawafiki.
Walikuwa afiki penalty.
Hawafiki. Ile nje ya uwanja makando mengi, ndani ya uwanja makando. Chagamba, viongozi wamepambana sana hii mechi. Viongozi wamepambana sana hii mechi. Hiki kitu si ndio tunachokitaka. Viongozi washikamane, wapambane. Hii mechi viongozi wangekuwa na makundi. Haki ya Mungu nakwambia Chagamba, ungesikia suluhu au ungesikia Chagamba tunakufa sisi.
Miraji, nikisema kwamba unaungana na wanasimba wenzako ambao wanasherehekea kuingia kwenu nusu fainali, una lipi la kuongea nao kwa furaha yako labda?
Ndio. Mi furaha yangu mimi, tusifanye vurugu. Maona tushangilie ushindi wetu kwa amani, kwa sababu chokochoko zitakuwa nyingi sana. Chokochoko zitakuwa nyingi sana.
Zitakuwa nyingi.
Kwa hiyo tusiharibu furaha yetu, umeona, kwa matatizo ambayo tunajua kabisa kuna watu watatuletea. Umeona, kwa hiyo tuwe na furaha, lakini umeona tujihadhari sana na vurugu. Iko cha kwanza. Cha pili, benchi la ufundi, umeona nalipa pongezi, lakini wachezaji wa Simba wajue nusu fainali ni ngumu kuliko hatua tulotoka. Tunaanza nyumbani. Mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye leo anacheza, ana 90% za Zamalek kushinda nyumbani. Manake tunaenda tena kukutana na timu ambayo kutoka Misri. Umeona, manake washaona Benjamin Mkapa ipoje. Umeona? Ehe, na Zamalek wana kisasi na sisi. Tuliwatoa wakiwa kwenye ubora wa mabingwa, sisi tumewachomoa. Watakuja kwa nguvu zote. Wanajua Benjamin Mkapa kuna nini. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie nafasi. Chagamba, matatizo ambayo yanatokea kwenye ligi, hayo hayo ndio tunaenda nao kwenye Champions League. Kwenye ligi Chagamba tunakosa sana nafasi.
Miraji, watu wakikuuliza kwamba furaha yako leo iko kiasi gani, unawaambiaje?
100.100%. Alafu familia kitu walichoniagiza nimetimiza.
Kipi hicho?
MJN Insurance mimi ameniagiza. Ego Motors, CEOs Apartment, African Joy.
Wamekuagizaje Miraji?
Hizo familia zote wameniagiza mara moja, nenda Benjamin Mkapa turudie na ushindi.
Wamekuagiza nini?
Yeah, nimewarudia na ushindi.
We.
Nimeagizwa na familia 4 afu zote kubwa. African Joy dunia, MJN dunia, CEOs dunia, Ego Motors dunia.
Ndio.
Wameniagiza kijana wao. Mimi ni mdogo sana kwa watu.
Miraji, wewe kwenye matukio ya penalty, ipi penalty imekufurahisha zaidi?
Wewe Dese Mukwala, Dese Mukwala. Mimi nakwambia Chagamba, penalti akili tu, so shuti. Penalti akili tu.
Penalty akili. Kwa hiyo ndio Simba yako bora ya msimu wote.
Chagamba, katika Simba zote hii ndio Simba bora.
Katika Simba zote hiyo ndio bora.
Zote ndio Simba bora. Mimi siwadai. Huko kwingine tutauzungumzia mpira tu. Mpira lazima uzungumzie. Mchezaji akizingua lazima umzungumzie. Maona benchi la ufundi likizingua lazima uzungumzie. Lakini ukija kwenye Simba bora iliyoleta mafanikio, maona ndani ya msimu mmoja wachezaji zaidi ya 12 wamesajiliwa. Wanaingia first 11 wachezaji 9. Hii Simba bora.
Kwa hii ni Simba bora kwa sababu ndani ya msimu mmoja amesajili wachezaji wengi, wameingia first 11.
Wengi. Yusuf Kagoma ana uzoefu gani haya mashindano? Ana uzoefu gani?
Hana ndo msimu wake wa kwanza.
Bwa mdogo Abdulrazak Hamza ana uzoefu gani?
Msimu wake wa kwanza.
Mpanzu ana uzoefu gani?
Nafikiri na yeye msimu wake wa pili.
Dese alikuwa anacheza huko, lakini timu yao walikuwa washiriki sana ya mashindano. Usijue Chagamba pale utamtaja Fabrice Ngoma, ndio mchezaji mwenye CV kubwa kuliko mchezaji yoyote.
Labda Mohamed Hussein, labda na Shomari Kapombe.
Ndio mchezaji mwenye CV kubwa hapa Tanzania kwenye mashindano kuliko mchezaji yote kwa sasa.
Nani huyo?
Fabrice Ngoma.
Ngoma.
Huyo ndio peke yake mzoefu. Lakini wengine Chagamba kina Awesu Awesu unaona hawana uzoefu.
Bwana Miraji,
Wanaipeleka Simba nusu fainali. Mwaka robo inakufa. Tulikuwa tuna mind. Wala tuseme uongo.
Amlikuwa mna mind mwaka robo.
Mwaka robo tulikuwa kweli tuna mind. Lakini leo mwaka nusu.
Mwaka nusu.
Mwaka nusu.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja baada ya timu yake Simba kuingia hatua ya nusu fainali.
Mwaka nusu. Mwaka nusu.
Kwa mara ya kwanza nikiwa mimi najitambua, Simba anaingia nusu fainali, kwa sababu mwaka ambao niliambiwa aliingia nusu fainali sikuwepo tayari, lakini inakuwa ni mara yangu ya pili Miraji kushuhudia timu ya kutoka Tanzania inaingia nusu fainali.
Chagamba, Chagamba, hiyo 93 naizungumza wewe, mimi nashikwa mkono. Hiyo 93 hiyo Simba anacheza fainali, mimi nashikwa mkono.
Bwana
Hii Chagamba nakuja mwenyewe Benjamin Mkapa, nakuja na familia yangu huku. Abduli leo kashuhudia. Abduli leo nimemwaisha tu kumuondoa kwa sababu harakati nimemwambia mimi naweza nikalala Benjamin Mkapa leo. Abduli katangulia nyumbani. Abduli kashuhudia kwa macho yake mawili Simba inaenda nusu fainali.
mawili.
Chagamba, Abduli ananiambiaje baba niite Nkibi Sawala, niite Mpanzu.
Bwana nilikuwa
Abduli leo ananiambiaje?
na Miraji mara moja baada ya Simba kuingia nusu fainali, huku akisubiri mshindi kati ya Stellenbosch kutoka South Africa, lakini vile vile Zamalek akiwa anakutana na huyo Zamalek.
Sisi tunamtaka kaka yao. Stellenbosch unafikiri akiingia nusu fainali kinatarajia nini?
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Kumbuka kwamba tuko nawezeshwa na MJ Insurance, lakini vile vile Kauga Kanzu Classic ambao wanakupa muonekano nadhifu wa Kiislamu na kupamba maharusi wa kiume, huku MJ wakikupa bima ya maisha yako kwenye vyombo vya moto, kwenye ujenzi, makazi pamoja na biashara yako. Shukrani sana kwa kutufuatilia.